La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar.
Ndugu zangu, nchi yetu hii nzuri iliyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu amani, utulivu, mshikamano na neema nyingi mbalimbali, watu wazuri, pia tukiwa na viongozi wazuri wenye busara na hekima, na wakiwa ni viongozi makini. Tuwe makini, tusipeleke katika majanga ambayo yakishaingia kuyaondosha inakuwa vigumu. Tusitumike na yeyote, iwe nje ya nchi au ndani ya nchi, katika kuharibu amani yetu na neema alizotupa Mwenyezi Mungu, na hata kuharibu maadili yetu kwa mienendo michafu mibaya kama vile mienendo ya ushoga, usagaji na mingineyo. Ndugu zangu, mwaka huu nchi yetu ina uchaguzi. Hivyo basi tujitahidi sote kushiriki katika uchaguzi huo na tuwe makini kuwachagua viongozi bora watakaodumisha tunu za nchi yetu na kuiletea maendeleo nchi yetu, ambayo ndio matamanio yetu kwamba nchi yetu iwe na neema kubwa, maendeleo makubwa na utulivu uzidi kutamalaki katika nchi yetu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd.
Niwaombe sana kuendelea kushikamana Waislamu wote na waumini wa dini zingine, kuendelea kushikamana kwa sababu ni muda ambao tunatakiwa tuombeane kheri, sio kuombeana mabaya. Na pia tumwombee sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi naamini ndugu zangu, nyie wote naamini leo kwa moyo moyo kila mmoja kamwombea Mheshimiwa Rais na familia yake, lakini pia na nyinyi wenyewe katika familia zenu na familia za viongozi pamoja na wananchi wote. Kwa hiyo tuendelee kuombeana yale kheri ili tuendelee kuishi salama. Kamwe tusikubali kugawanywa kwa dini zetu, makabila yetu au ukanda tunaoishi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuungane kwa pamoja, tushikamane, tupendane, tuepuke wale wanaotaka kutugawa kwa nia mbaya walizonazo kwa ajili ya kulisambaratisha taifa hili la Tanzania. Na kamwe hawataweza, kwa sababu kuna mizizi imara ambayo iliwekwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na watangulizi wote katika nchi yetu ya Tanzania. Takbir!
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, na mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi wa kisiasa, sisi kwa upande wetu tumejipanga vizuri, kwa sababu tunaamini amani ndio tunu, amani ni tunatakiwa tuilinde kama mboni ya jicho letu.
Nani amesahaulika? Watoto wanakuja kutoa sadaka. Kwa kweli watoto mtabarikiwa na mtafika mbali wanangu. Safi kabisa, baraka tele. Watoto mtabarikiwa na Mungu ataendelea kuwasimamia.
Sisi kwetu tunaanza kutoa fomu tarehe 28 mwezi huu wa 6 mpaka tarehe 2. Kwa tunawakaribisha wale wote wenye sifa za uongozi, wenye sifa na wanachama Chama cha Mapinduzi waende kuchukua fomu, na sisi tunajitahidi, tumejipanga kutenda haki kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kupitia hotuba ya mkuu wa mkoa tuendelee kuilinda amani, tushikamane.
Haya, majina ambayo ameahidi: Salehe Uombe shilingi 150,000, Das shilingi 500,000,
Kwa kweli maendeleo yote yanahitaji kushikamana, haichagui dini, haichagui rika, haichagui elimu, haichagui vitu vyote.
ndugu yetu Sumri shilingi milioni 2, mkuu wa mkoa ambaye ni Jetu Juma Zuberi Homera shilingi milioni 5, Hassan Kinemo 500,000,
Ili tuendelee, lazima tushirikiane, Waislamu na Wakristo, wasio Waislamu, wafanya biashara, wakulima, wafugaji, haya wasomi, wasiokuwa wasomi, wanawake, watoto, wote. Hiyo timu inatengeneza taifa inaitwa Tanzania, lakini ndio taifa inaitwa mkoa unaitwa Mbeya.
Sadiki Salum shilingi 100,000, mwakilishi wa rasi
Niwaombe kwa dhati kabisa kama kiongozi wa chama cha kisiasa, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, niwaombe tushikamane.
katibu tawala shilingi 500,000, Mnasi shilingi milioni 3, Abdulmalik Mnasi shilingi 500,000, CCM mkoa shilingi 500,000, Mzee Said
Moja na moja ni moja kubwa, asitugawanye mtu. Hawa wanaosema hivyo hawajajua madhara. Sisi Waswahili na wanafalsafa tunasema ukitaka kujua unakokwenda muulize anayetoka huko. Ukitaka kujua thamani ya amani waulize wale ambao wameipoteza. Ukiipoteza amani huwezi kuipata tena.
Lukman
Kama kuna jambo la msingi ambalo tunahitaji kama Mbeya mjini, basi tukae chini tuzungumze.
Igodima, yes, Mzee Saidi Igodima shilingi
Na lipo baraza letu ambalo viongozi wa kidini wapo wanazungumza pamoja na sisi vyama vya siasa.
10,000, tunamshukuru sana. Jumla shilingi 12,860,000.
Kimsingi ninaamini tuko kwa ajili ya kuijenga nchi yetu na tutazungumza kwa pamoja, tutaenda pamoja, niwaahidi, na naamini kwa kupitia vyombo vya ulinzi na usalama na serikali kwa ujumla tutatengeneza uchaguzi uliokuwa bora, madhubuti na wa amani kabisa.
Takbir! Na ningetamani tange kama kutakuwa na vifaa vya kuanzia, basi tuweke jiwe la msingi kabisa. Asante sana Mstahiki Meya, Mstahiki Meya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Haya, kuna mheshimiwa diwani viti maalum pale mwaka 8.
Mimi kwa jina naitwa Adam Simbaya, ni muumini wa dini ya Kiislamu katika halmashauri ya jiji la Mbeya.
100,000 nenda kwa Zaidi Kibaka. CCM mkoa 500,000, andika mkuu hapa.
Hii leo tuna furaha kubwa sana kuhudhuria katika idi yetu hii ya Haji, idi ya kuchinja.
Jamani, endeleeni kuleta wakati huo, si muda mrefu sana mkuu atashuka hapa na kukamilisha ratiba yetu, tuombe dua, tuombee nchi yetu na mkoa wetu.
Kama ilivyosikia hotuba ya shehe wa mkoa, amesisitiza tuiombee taifa letu, tuombee viongozi wetu, tuiombee nchi yetu.
Tafadhali. Asante. Naomba mheshimiwa diwani chukua ahadi yake pale, kama una keshi ile.
Lakini pia shehe wa mkoa ametusisitiza sana tushiriki katika uchaguzi wa mkuu wa mwaka 2025.
Naomba bado tuko hapa tunaendelea kupokea.
Hivyo kwa hotuba ya shehe wa mkoa, nami pia naomba nasisitiza Waislamu wenzangu na waumini wengine wa dini zote kuiombea nchi yetu, kushiriki katika uchaguzi na hasa kuiombea amani nchi yetu, na hasa pia sisi Waislamu kama tulivyo haswa katika hotuba hii leo, na siku tatu za mbele ni siku za kuchinja.
Diwani viti maalum anatoa na ameamua kupasua kabisa mawimbi kutoka kwa mpaka hapa. Hongera sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Kwa hiyo kwa atakayojaliwa, tuomba tushiriki dua hii na swala hii la kuchinja.
Leo tufanye sadaka hapa, jenzi wa hii